Gilly Bonny Online TV.
Vitendo vya wizi wa magari, wizi wa pikipiki pamoja na vifaa mbalimbali vya magari, magari yakiwa yamepakiwa aidha katika nyumba zetu wakati wa usiku tumelala, au sehemu yoyote tukipaki gari unakuta taa imeondoka, vioo vimeondoka na vifaa vingine vya magari.
Hujawasha mic. Hujaiwasha.
Sasa swala hili katika muda mfupi, kipindi kifupi, kwa kweli lilijitokeza kwa wingi na limekuwa kero kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na serikali kwa ujumla wake. Tumewaita hapa, mtakumbuka kama siku 4 zilizopita, kamanda wa polisi kanda maalum, Kamanda Mambosasa, aliwaita na kutoa taarifa jitihada mbalimbali ambazo zinachukuliwa na jeshi letu pamoja na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha vitendo hivyo vinakomeshwa. Leo tumewaita hapa katika kituo cha polisi Msimbazi ili tuendelee kuwapa mrejesho wa jitihada kubwa zinazofanywa na serikali yetu, jitihada kubwa zinazofanywa na jeshi letu, jitihada kubwa zinazofanywa na wananchi kwa kutupa taarifa mbalimbali. Sasa mtaona kwamba kuna vifaa vingi tu ambavyo vimekamatwa, Kamanda Mambosasa atawaeleza, lakini waambie, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, jukumu kubwa la serikali, miongoni mwa majukumu na makubwa ya serikali ni kuhakikisha usalama wa raia, usalama wa wananchi na mali zao unakuwepo wakati wote. Uongozi wa mkoa, jeshi letu pamoja na vyombo vya usalama katika mkoa wetu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba swala hili linafikia mwisho. Hatutaruhusu hali hii kuendelea. Tangu wakati huo uhalifu ulipoanza kujitokeza, tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali, tukifanya operesheni kubwa kuhakikisha kwamba tunakomesha upuuzi huu, tunakomesha uhalifu huu katika mkoa wetu, na tuhakikishe wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wanaishi katika hali ya usalama na wanafanya shughuli zao bila woga wala mashaka yoyote. Sasa nitoe wito, wale wote wanaojihusisha na uhalifu huu waache mara moja. Tumejipanga vizuri, tutawashughulikia kwa nguvu zetu zote, na niwahakikishie wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam muishi kwa amani. Serikali yenu imejipanga vizuri, jeshi lenu liko vizuri, tunaendelea kuchukua hatua kuhakikisha kwamba hali hii inakomeshwa. Kwa hiyo tumewaita leo muweze kuona tu kwamba tunaendelea na zoezi hili, ni zoezi endelevu. Tunaendelea nalo wakati wote kuhakikisha kwamba hali hii inakomeshwa na hatua kali za kisheria zinachukuliwa kwa wahusika wote wanaofanya mambo haya. Kwa hiyo nitoe wito wale wote ambao wanajihusisha na uhalifu huu, Kamanda Mambosasa huwa anasema na atazungumza, Dar es Salaam sio salama kwao na nchi yetu si salama tena kwao, waache upuuzi huu. Tunaendelea na operation kwa wote ambao wanaiba vifaa hivi, kwa wote ambao wananunua, wote sheria itachukua mkondo. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba hali hii tutaikomesha na tunaendelea kushughulika nayo. Sasa Kamishna Mambosasa, karibu uweze kuongea na wanahabari, uweze kuongea na wananchi jitihada mbalimbali ambazo tunazichukua kuhakikisha hali ya ulinzi na usalama inaendelea kuimarika katika mkoa. Karibu.
Asante Mheshimiwa Bakari Kunenge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, lakini mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa. Ndugu wanahabari, nimeambatana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama alivyomaliza kutoa taarifa punde, na leo tumeshuka huku mahali ambako ndiko sasa wapokeaji wa mali za wizi wanakofanyia biashara. Kwa hiyo nimeona badala ya kwenda kule kwenye ofisi zangu ya mkoa, nimeshuka hapa wilayani, na nilitaka muone hizi mali zote zinazoonekana hapa chini ni mali ambazo zimepokelewa Na wale tunawaita wapokeaji wa mali za wizi au receivers wa stolen properties, ambazo kwao wanatengeneza soko. Wakitengeneza soko, kwa hiyo wanawatuma wale wezi, kwa kuwa tayari wanajua mahali kwa kuuza kupo. Na unaweza ukaona mzigo mkubwa huu, kwa mfano kutoka hapa mpaka alikosimama mkuu wa kituo pale, ni mtu mmoja tu huyo ambaye ni mpokeaji maarufu wa mali za wizi. Na kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema, tuko kwenye operation kubwa lakini endelevu. Leo ni siku ya 4 tangu nilipotoa iliyopita. Leo nimekuja kuwaonyesha vifaa mbalimbali ambavyo vinaibiwa sasa kwa kufunguliwa yale magari, alafu wanafanya ni spare parts ambazo wanaingiza kwenye maduka yao ya used. Tuendelee kusema kwamba hatukatazi mtu yoyote kufanya biashara ya hizo spare. Tunachotaka mtu anayefanya biashara hiyo ya spare awe na leseni halali, awe anaagiza nje, lakini apitie kwenye bandari zetu, atuonyeshe documents ambazo ameingiza mali husika. Lakini hii habari ya kuchukua gari ya mtu alafu anaiscraper, kwa maana ya kukatakata vile spare mbalimbali za magari alafu wanaingiza kwenye maduka yao, ni jambo ambalo haliwezi kukubalika. Ni wizi kama wizi mwingine, lakini ni kitu kinacholeta kero na taharuki kubwa kwa mkoa wa Dar es Salaam. Na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyosema, tuko kazini, tunaendelea na kazi hii usiku na mchana, na nimshukuru pia Afande Inspector General wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro, ameniletea makamishna wawili ambao tumeungana nao kuanzia hivi ninavyoongea. Watakuwepo hapa kwa ajili ya kuendelea kutoa maelekezo tukiwa pamoja. Lakini ninachosema ni kama ulivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Dar es Salaam si salama kwa wezi, lakini kwa watu wote wasiotaka kuishi kwa kufuata sheria, mkono wa sheria utakuwa juu yao. Na niseme tu hawa ambao tumewakamata wako ndani, wanaendelea kuhojiwa na siwaachii, nakula sahani moja na wao, wanaendelea kusokotoa kuwataja wenzao ambao wanashiriki nao katika wizi huu. Lengo ni kukomesha kabisa mchezo huu mchafu ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameita hatavumilia upumbavu huu. Na mimi nasema huu ni uchizi, na mimi sintakubaliana na uchizi wa design hii. Ninachotaka ni Dar es Salaam ibaki salama. Mtu akiwa na chombo chake akipaki mahali aenda akafanya shughuli za kujiletea maendeleo, shughuli za kiuchumi, akirudi akute gari yake iko salama, na sio huu mchezo unaofanyika. Kwa hiyo niwashukuruni sana ndugu waandishi. Ile gari iliyoko pale Noah ni gari ya wezi ambayo inatumiwa sasa, kila wanapochukua vifaa vya wizi wanaweka kwenye gari ile. Kwa hiyo wanaitumia kama sehemu ya kubebea mali zilizoibiwa. Kwa hiyo tuko kazini, mafanikio ni makubwa, na niwaambie tu nina 49 mpaka ninapoongea hapa. Nina 49 hao ambao wanashiriki kwenye wizi, lakini wale ambao wanapokea mali za wizi tunaendelea nao, tunaendelea kuishi nao, tunaendelea kuwahoji, wanaendelea kutoa ushirikiano. Asanteni sana, labda muweze kuviona tu vihusika hapo, muione gari ninayoizungumzia. Kifupi niwashukuru sana wananchi ambao wanaendelea kutoa taarifa fiche zinazopelekea tufanikiwe kuwakamata wahusika kwa urahisi. Lakini wote wadau ambao tunashirikiana nao, kamati za ulinzi na usalama chini ya mwenyekiti wetu, zote zimeunganisha nguvu ya pamoja ili kuhakikisha mambo yao yanakwenda sawa. Ninaendelea kualika vijana wangu wa vikundi vya ulinzi shirikishi waendelee nao kuwa jicho letu mahali ambapo hatupo. Wakiona mtu anafanya chochote ambacho kina changia wizi huu, uhalifu huu, basi watoe taarifa ili tuweze kufika mahali pale tuwakamate wahusika, na mwisho tunataka Dar es Salaam iliyo salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Labda mwisho niongeze kidogo, ndugu waandishi wa habari, kwa sababu yawezekana watu ambao wanafanya upuuzi huu, wanafanya wizi huu, wakaona Dar es Salaam sasa soko halipo, wakapeleka katika mikoa mingine.
Labda mheshimiwa.
Nitoe rai tu, niwaombe waheshimiwa wakuu wa mikoa wenzangu wahakikishe na kwenye mikoa yao wanadhibiti mikoa yao isiwe soko la vifaa vya wizi, vifaa vya magari. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na utendaji wa pamoja. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama hata katika mikoa mingine wahakikishe kwamba jitihada hizi kwa pamoja tunazuia, kwa sababu yawezekana tukazuia Dar es Salaam alafu mikoa mingine ikageuka kuwa soko la vifaa hivi.
Kwa hiyo ninawashukuru sana, naomba tufanye kwa pamoja, tuhakikishe wananchi wetu wanaishi kwa amani na salama. Asanteni.
Sio ni maeneo yote magari yanakopatikana. Manake ukienda Mbezi Luis unakuta watu wanaongelea story hii. Ukija mjini huku mtu amelala usiku anakuta gari haipo, lakini gari inageuka sindano haionekani. Jua wamesha ikatakata imeingia kwenye masoko haya. Kwa hiyo niseme tu hakuna mahala ambapo unaweza ukasema hapa ndio pamezidi, isipokuwa kwa sababu magari yanatembea na yanapakiwa maeneo mbalimbali, wizi huu umekuwa ni wa kuzunguka. Sehemu nyingi zinaripotiwa hilo, lakini magari kama nilivyoonyesha, hiyo iliyopita tulikuwa na 7 ambayo yalikuwa yamekamatwa, lakini tulikuwa na pikipiki karibu 45. Leo nina watuhumiwa 49 ambao wamekamatwa na mali hizi ambazo ni za wizi na hawana uhalali wa kuwa nazo, kwa sababu hakuna yeyote ambaye ameingiza kutoka nje. Badala yake wanachukua gari yako mwandishi, inakatwakatwa. Mheshimiwa, ni hii hali unavyoweza kuona.
Sorry? Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.